Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni JEMEDARI Saidi mara baada ya Taifa Stars kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Zambia katika mashindano ya AFCON nchini Ivory Coast. JEMEDARI anasema shida yetu tunataka kuvuna tusichokipanda. Watanzania watakwambia neno hili, utavuna ulikopanda ama utakula ulikopeleka mboga. Mara nyingi wanasema kacheze unakochezaga. Maneno hayo mawili ya kwanza yanalenga kufahamisha kwamba ili upate kitu fulani ni lazima uwe umewekeza vya kutosha kwenye jambo hilo. Vinginevyo wanaamini kama hujawekeza vya kutosha basi huwezi kupata zaidi ama usipate kabisa. Hii kacheza unakochezaga ni katika kunogesha jambo fulani wakati kimekushinda wewe, halafu labda wanataka kulisherehesha. Inategemea na wakati wa tukio hilo. Ajabu sana Watanzania hawa hawa kuna muda wanasahau kwamba ili uvune ama uvune sana hasi inategemea na unachokipanda ama kula ni tukio la mwisho baada ya kupeleka mboga sehemu, vinginevyo inabidi ukacheze unakochezaga tu. Leo Watanzania wanajiweka kwenye mjadala wa Taifa Stars kufanya vizuri kwa kulinganisha na mataifa mengine madogo madogo kuliko wao na waliopata uhuru kwa msaada wao. Wanatamani kinachotokea Cape Verde, Namibia, Gambia, Mozambique na mataifa mengine ambayo sio makubwa kisoka Afrika, lakini kwenye fainali za mwaka huu wanaonyesha kitu tofauti na cha kufurahisha zaidi kinachokupa mwanga wanakokwenda, walipo na walikotoka kunaonekana kabisa. Wanatoa mifano ya Madagascar na Komoro kwa AFCON iliyopita. Wanasahau ya kwamba hiki tunachokiona kwa Taifa Stars ni matokeo ya tulichowekeza kwenye soka letu na sio vinginevyo. Hicho tunachokiona kwa mataifa mengine ni matokeo pia ya walichokiwekeza wao kwenye soka lao na sio vinginevyo. Tutaongea kuhusu Samatta, John BOCCO, TFF, kocha na wengine wengi, lakini tunasahau kwamba haya tunayopata ni matokeo ya uwekezaji wetu kwenye soka hili. Ndicho tulipanda tangu baada ya AFCON 2019 kuja AFCON hii. Huku ndiko tulikopeleka mboga na sasa tunakula. Haya ndo mavuno ya tulichokipanda. Wenzetu wamewekeza kwenye soka kwa makini, ndio wanafaidi mavuno leo. Sisi tuliwekeza kwenye kelele, bado tunavuna kelele zile zile. Mwaka 2019 tulienda kujifunza, mwaka 2024 tunajifunza bado. Tuache vichekesho. Soka linataka uwekezaji mkubwa, wenzetu wanawekeza haswa. Tuwekeze kwa wachezaji wetu wakacheze vilabu vya maana nje. Tuondokane na kujifunza kila siku. Ben Kazumali Mtipa, JEMEDARI Saidi. Hii akitoa elimu kwa Tanzania wote wanaosemaga utavuna ulichokipanda, utakula ulikopeleka mboga, lakini pia kacheze unakochezaga. Hii imekuja ni baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Gambia katika mashindano ya AFCON, wakizifananisha timu ambazo zenyewe zimepiga hatua kisoka tofauti na Taifa Stars ambayo bado inajikongoja, Taifa Stars ambayo bado inajitafuta. Hakika ni safari kubwa inahitajika kwa Taifa Stars kuweza kufika pale ambapo wanatamani kufika. Kumbuka mchezo unaofuata wa mwisho wa makundi ni dhidi ya DR Congo ambao wameitoa jasho Morocco, wamewatoa jasho Zambia. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, ni fainali. Kongo wanahitaji kusonga mbele zaidi kwenye 16 bora. Kwa hiyo litakuwa ni mechi dume kweli kweli. Watanzania, hiki tunachokipata kwa sasa ni kile tulichokipanda, na haya ni mavuno ya kile ambacho tulipanda, na kile pale tulikopeleka mboga ndipo leo hii tunakula.